Bila kuathiri ukweli kwamba Tanzania ni nchi huru, lakini uhuru wa Tanzania kama nchi hauwezi ukaachwa tu pale ambapo itaonekana katika macho ya jumuiya ya kimataifa kwamba kuna ukandamizaji wa haki za watu. Na hili linathibitishwa na mfano mdogo tu. Marwa, wewe si una mtoto? Si unaye mtoto? Mtoto wako. Sasa wewe mchukue yule mtoto mchinje. Alafu sema hivi, huu ni mwanangu bwana. Haya ni mambo yetu. Sisi wenyewe ndani tutamaliza. Uone kama serikali itakuachia. Mtoto ni wa kwako, ulimzaa wewe mwenyewe, ulimgharamia mwenyewe na kila kitu. Sasa kamchinje tuone kama serikali itakukubalia kwamba hili ni jambo langu, huu ni mwanangu kwanza, nyie hawahusu. Ni mambo yangu, mimi ni mtu huru. Huyu huru kwenye masuala ambayo ni universal. Masuala ya uhuru wa watu, masuala ya haki za watu hayafungwi na hicho kinachoitwa sovereignty ya nchi. Ni nchi huru kweli na inabaki kuwa huru pale ambako inafanya mambo ambayo yanaheshimu haki za watu. Sasa swala la Tundu Lissu sio Commonwealth tu peke yake. Mtu yeyote mwenye akili timamu hata humu ndani wamezungumza watu wengi sana swala la Lissu. Swala la kwamba iko mahakamani, sio kuna mahakama, hivyo ni visingizio tu kuhalalisha kile ambacho anafanyiwa Lissu. Mimi mwenyewe nishapewa kesi za uongo, kubambikizia kesi za uongo kabisa. Anaacha mimi tu. Nimekwambia hivi, Rais Samia alipoingia madarakani, hatua ya kwanza ambayo alikutana nayo ni kuhakikisha polisi wanafuta kesi za kubambika 1840 hadharani, ipo kwenye rekodi, lakini zilikuwa ziko mahakamani. Kwa hiyo mahakama haiwezi kutumika kama kichaka kukandamiza haki za watu afu ukataka wewe watu wa kuheshimu huko huru. Utaheshimika huko huru pale tu ambapo itaonekana katika sheria zako za ndani, lakini hata sheria zako za sheria za kimataifa zinaona namna ambavyo wewe unaheshimu sheria na haki za watu. Kinyume na hapo watu watakuingilia tu, kwa sababu wewe kama ni mtu huru basi kwa nini usikae peke yako ndani ukajifungia? Kwa nini unaenda kuomba misaada huko nje, unaenda kuomba mikopo, unaenda kufanyaje? Kwa hiyo swala la Lissu ni aibu kwa taifa. Swala la kesi ya Tundu Lissu ni aibu kwa taifa kwa sababu mimi binafsi naamini kisheria hakunaga uhaini wa mtu mmoja. Na ili kuthibitisha hilo, kesi ya uhaini mara ya mwisho kwenye nchi hii ni mwaka 1982. Akina Luteni Eugene Maganga, akina Hat Magee, akina Hans Poppe ndio walifanya ugaidi, uhaini mwaka 1982. Jaribio lile likadhibitiwa na vyombo vile. Tangu wakati huo kulikuwaga hakuna uhaini. Sasa unapotuambia mtu kafanya uhaini, yuko na kina nani, yuko peke yake, hakunaga uhaini wa hivyo. Kwa hiyo Lissu tunajua ni siasa. It is a political motivated case. Kwa kisingizio cha mahakama, iko mahakamani. Kwa hiyo mimi naona Commonwealth, kwa sababu sisi ni sehemu ya Commonwealth, wako sahihi kutoa tamko lile kwa serikali. Kama hatutaki ile tamko, tujiondoe kwenye Commonwealth. Na ziko nchi nyingi tu. Na kama hujui labda maana ya Commonwealth ni nini, ni nchi zote ambazo ziliwahi kuwa chini ya utawala wa Mwingereza na Mwingereza mwenyewe ndio wameanzisha huo umoja wao. Lakini ziko nchi ambazo ziliamua zenyewe hazitaki hao mashirikiano. Na Commonwealth haina mamlaka kupeleka waraka kama huu ambao wameuleta kwetu kwa nchi ambazo sio wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo kama tunaona waraka wa Jumuiya ya Madola kuhusu kesi ya Tundu Lissu unaingilia uhuru wetu, sisi tujitoe kwenye hiyo jumuiya, tubaki wenyewe. Lakini tulijiunga kwa hiari yetu kutokana na faida ambazo tunazipata katika jumuiya hiyo. Kwa hiyo leo wanapotuambia ukweli, hata kama ni mchungu, lazima tuukubali, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi za Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo Jumuiya ya Madola, kwa maoni yangu mimi, haijakosea kutoa hiyo ultimatum. Haijakosea kutoa ultimatum. Kesi ya Tundu Lissu, kwanza mimi mahakama ya rufani, yani mimi mahakama ya rufani kwa uzoefu wangu ndio mahakama ya mwisho kabisa na ambayo kesi huwa zinaamuliwa kwa haraka zaidi. Yaani hivi ninavyosikiliza wangekuwa tayari wameshatoa huo uamuzi, na ama kesi kule mahakama kuu inaendelea ama vinginevyo. Lakini hatuwezi kumtesa mtu kwa sababu muda ambao unamweka mtu gerezani kwa uongo, kwa kisingizio cha kitu kinachoitwa kesi, huo muda huwezi kumrudishia. The life of mankind in this world ni very limited.
Madeleka, wewe ni mwanasheria, unaposema uongo umethibitishaje?
Ndio nathibitisha kwa sababu gani? Kwa mujibu wa sheria, hata mahakama ina mamlaka ya kufuta hati ya mashtaka ambayo haikidhi vigezo vya kisheria bila kupokea ushahidi. Mahakama ina uwezo huo. Hakuna uhaini kwenye sheria wa mtu mmoja.
Sheria ndio inasema hivyo, sio mimi. Na hiyo sheria wakati ni serikali ndio ilipeleka mswada bungeni wakaitunga hiyo sheria. Hakunaga uhaini wa mtu huyu mmoja. Tafsiri ya uhaini ni kupindua serikali iliyopo madarakani kihalali. Sasa mtu mmoja anapinduaje serikali? Yaani kwa akili tu ya kawaida, hata usipokuwa mwanasheria, mtu mmoja anapinduaje serikali? Hana hata washirika. Yaani bora wangekamata hata na watu wengine 30 40 kwamba hao jamaa ndio walikuwa wamejiandaa kupindua serikali. Lakini mtu huyu mmoja, kesi ya uhaini. Kwa hiyo ni uongo, kwa mujibu wa sheria ni uongo.
Sawa, Madeleka, Tundu Lissu amekaa gerezani sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi 4. Endapo kesi itaendelea na itabainika kwamba hizo tuhuma alizotuhumiwa nazo si za kweli, kisheria ana haki ya kudai fidia ya muda ambao amekaa gerezani, na nani kama hiyo fidia hiyo haki anayo, na nani anawajibika kumlipa kwa ule muda wake ambao wameutumia kukaa ndani? Au kisheria hiyo ipo kimya kwamba hata ukikaa miaka 10 ikaonekana kosa ukufanya ni basi?
Kwanza hakuna fidia unayoweza kumlipa mtu uliompotezea muda wake. Hata hiyo haki ambayo inatajwa kwenye sheria ni kama kumpa tu mtu pole. Lakini kwa namna hiyo sheria ilivyo na mifumo yetu ilivyo, hata ukishinda hiyo kesi ya kulipwa fidia hautalipwa kwa sababu utakuwa unaidai serikali. Na serikali kwa mujibu wa sheria hailazimishi kukulipa. Wala huwezi kushika mali za serikali ili kufidia deni unaloidai serikali. Kwa hiyo kimsingi tunakuwa tumepotezeana muda tu. Ndio maana mimi nasema hivi, kama kweli tunamuenzi vizuri Mwalimu Nyerere, turudi kwenye hotuba zake, ikiwepo ile hotuba yake maarufu sana kuhusu mahitaji ambayo yanaweza kaifanya nchi iweze kupata maendeleo. Alitaja vitu vinne. Akasema watu, ili nchi ili iweze kuendelea inahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hapa sasa hivi sisi tunakosa siasa safi. Ndio maana ukitaka uone chochote kinachofanywa na CCM, huwezi kuona intervention ya vyombo vya dola kwenye shughuli za kisiasa za CCM. Lakini chama nje ya CCM kikifanya shughuli yake ya kisiasa, ndio utasikia mara usalama mdogo, sijui amruhusi kufanyaje, mikutano imezuiliwa na vitu kama hivyo. Hiyo maana yake nini? Ni siasa chafu ya vyama vingi. Sasa kama tunaona hii siasa ya vyama vingi kwetu limekuwa ni kero, ni vizuri tukaifuta mfumo wa siasa ya vyama vingi, tukafuta, tukabaki na chama kimoja, kuliko hivi tunavyokwenda tunatesana bure, kupeana makesi ya uongo uongo, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanauliwa, kisa ni siasa. Kwa hiyo kama tunaona hatuwezi kuhimili